Tuzungumze na KISUGU, shabiki wa Simba Sports. Kumbuka wao hivi sasa wanatamba mara baada ya kucheza michezo mitano kwenye ligi kuu ya NBC na mpaka sasa wanaongoza wakiwa na alama 15, lakini katika michezo mitano hawajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini rekodi na takwimu za kocha Robertinho mpaka hivi sasa ni nzuri tangu atue kwenye ardhi ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mipango ambayo inakwenda kuwekwa wazi hivi leo kupitia press ya semaji Ahmed Ali kuhusiana na AFL, African Football League. Nini ambacho wanakisubiri kwa hamu mashabiki wa Simba? Kubwa semaji amegusia kwenye viingilio, hamasa ya nchi nzima kupita kila sehemu kuhakikisha kwamba Lupaso inajaa na Lupaso inatapika. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama na afya njema kama hivi tukikutana na Ayoma TV ambao mnafanya kazi kubwa kama alivyosema ndugu yangu Dosa, mnapita mitaani, mnapita vijiweni, mnachukua maoni ya Watanzania hususan katika swala la michezo ili kujulishana kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kikubwa niseme tu afya njema, tuko vizuri na tuko sawa sawa.
Mikakati inakwenda kuwekwa leo, viingilio, hamasa. Mzee wa kispika unakuepoga sana kwenye sehemu ambayo hamasa inapita ya Simba.
Ya, kama ulivyozungumza kwamba msemaji anakwenda kusema. Siwezi kusema mengi kwa sababu msemaji hajasema. Kwanza msemaji aseme ili nasi tupate kufanyaje? Tupate kusema. Lakini kimsingi kila Mtanzania anajua. Kimsingi kila mwana Afrika Mashariki na Kati anajua. Kimsingi kila mwana Afrika, maana bara zima la Afrika wanakwenda kutambua kwamba siku ya Ijumaa kwa maana ya tarehe 20 kutakuwa na mechi kubwa ya African Super League. Ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo haiangaliwi tu na Tanzania. Ni mechi tu haiangaliwi kwa Afrika. Mechi inaangaliwa kwa dunia kwa sababu kuna mabara makubwa ambayo wameendelea kwa soka walishindwa kuyaratibu na kuanzisha haya mashindano. Lakini wa Afrika tumeweza na anakuja kufanyika katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano, katika ardhi chini ya jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Utaona namna ambavyo Watanzania tulivyokuwa sawa katika michezo. Leo mashindano makubwa ambayo duniani naweza kusema ndio mashindano ya kwanza yanaanzishwa katika upande wa vilabu katika bara la Afrika, ambao wao Ulaya walishindwa kuratibu haya mashindano, si ndio? Yanafanyika Tanzania. Ukiondoa hayo mashindano, mashindano ya AFCON tumepewa nafasi 2027 kuandaa nini Tanzania. Hii inaonyesha namna ambavyo serikali pamoja na chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, uwekezaji mkubwa waliowekeza kwenye football wamekwenda kutengeneza imani kubwa kwenye chama cha mpira kwenye bara la Afrika. Leo wa Tanzania tumekuwa waaminifu na kuaminiwa katika mashindano makubwa kuwakilisha nchi yetu katika hayo mashindano. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tumejipanga vizuri upande wa mashabiki. Sisi mashabiki ndio pati yetu kubwa. Sisi mashabiki ndio sehemu yetu kubwa ya kujidai, kwa sababu kila mwana Simba anajua yeye pati yake kubwa ni kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo sisi Ijumaa tarehe 20 tutakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Siku ya Ijumaa tunajua tunakwenda kwenye vita ya tatu ya dunia ya kimpira. Siku ya Ijumaa unapokwenda kucheza na Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, klabu ya pili kwa kusanya mataji duniani, maana yake unakwenda kucheza na timu bora. Na ndio maana ukubwa wa mashindano haya, Dosa amegusia kidogo hapa ndugu yangu. Al Ahly kwa ubora wake na ukubwa wake wamekaa chini na kuandika barua kupeleka maoni kwenye nchi yao kuona wachezaji wao wasiitwe kwenye timu yao ya taifa. Hii inakuonyesha namna ubora na ugumu wa haya mashindano yalivyo. Moja, Al Ahly kilichowasukuma ukubwa wa mashindano, lakini pili kilichowasukuma ubora wa timu ambayo wanakuja kukutana nayo. Kwa hiyo sisi kama Simba naamini tunajua haya mashindano ugumu wake, tunajua haya mashindano ubora wake, na haya mashindano hayajaja kwa kutustukiza, yalikuja katika utaratibu ambao kila mwana Simba anajua. Naamini management ya Simba imejipanga vizuri, naamini technical bench la Simba imejipanga vizuri, na naona utayari wa Simba uliokuwa nao kupitia wachezaji. Kafu akasema tumeahirisha tarehe 20, tunacheza tarehe 12. Simba tuko tayari na tuko sawa sawa kwenda kupambana katika hayo mashindano. Si umeelewa vizuri? Ndio Dosa. Kesho waseme si Simba tuko tayari, Simba tuko sawa sawa. Leo huwezi kuniambia maandalizi ya Simba kuelekea mechi, si ndio? Na Al Ahly yanaanza kesho au kesho kutwa. Sisi tumeshaanza kwa sababu ya mashindano yalikuwa kwenye ratiba na haya mashindano yalikuwa tunajua. Simba sasa hivi tunasubiri muda, tunasubiri tarehe, tunasubiri siku ili kwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Na nawaambia wana Afrika Mashariki na Kati wasiwe na wasiwasi. Nawaambia wana Afrika Mashariki na Kati wasiwe na pressure. Tunakwenda kumgonga Al Ahly na tunakwenda kumtoa nje ya mashindano ya African Super League.
Mnajiamini sana wana Simba kwa sababu tu tayari kwenye ligi mmekaa pale kileleni, mechi tano zote mmepiga kile aliyekuja mbeleni.
Tuna technical bench bora, Tuna management bora na tuna kikosi bora. Ubora wa kikosi kwenye ligi yetu hivi sasa ndio tunaongoza ligi. Ubora wa kikosi umepelekea maneno mengi Tanzania kuzungumzwa na kusema. Walikuja na maneno wakasema Simba mwalimu wao hafai Robertinho. Wakaona watu wa Simba tukuunga mkono, tunampa support mwalimu wetu. Wakaja kusema Simba inashinda lakini haina furaha. Hivi ni kweli mtu ambaye anashinda hana furaha? Wakatuliza maneno. Sasa hivi wanasema tunabebwa na marefa. Kama sisi tunabebwa, wao wakumbatiwe ili maisha fanyeje? Iende. Lakini hii yote ya kuonyesha ubora. Niliwahi kuzungumza na Ayoma nikasema kwenye historia na kwenye rekodi, mwaka huu Simba tumetengeneza rekodi ambayo tukifanya miaka 5 mpaka 7 nyuma iliyopita. Mfano, ligi ya misimu 4 iliyopita nyuma, Simba hakuwahi kushinda mechi 3 mfululizo za ligi. Si umeelewa vizuri? Mechi za mwanzo hakuwahi kushinda. Lakini mwaka huu tumekwenda kuona tunashinda mechi 5 mfululizo katika mwanzo wa ligi. Maana yake haya ni mabadiliko. Miaka 10 iliyopita Simba Sports katika mkoa wa Mbeya hajawahi kumfunga Prison zaidi ya goli 3. Simba Sports mwaka huu tumekwenda kumfunga Prison goli 3 katika mkoa wao. Simba Sports hatujawahi kuchukua pointi 3 zaidi ya miaka 2 katika uwanja wa Liti katika mkoa wa Singida. Simba tumekwenda tumechukua pointi 3 katika uwanja wa Liti mkoa wa Singida. Ayoma TV mlikuwa mashahidi. Hii inaonyesha namna ya mabadiliko na performance ya Simba ilivyozidi kusonga mbele. Na wewe niwaambie tu wa Tanzania, niwaambie wana Simba Sports, NBC League sisi ni moja ya sehemu ya mazoezi kwenda kujiandaa na mashindano ya mataifa. Na ndio maana nasema Simba tuko tayari, Simba tuko sawa sawa. Kafu akiamua hata kesho tunapiga Simba na Al Ahly. Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa chini ya mtaalamu Robertinho.
Hamna wasiwasi wala hofu yoyote.
Hatuna wasiwasi.
Lupaso ni sehemu salama.
Hatuna wasiwasi. Lupaso sehemu salama, ukarabati umefanyika mkubwa, pichi ya kuseleleka Kibodeni Sikaekewa anaweza kuseleleka kama jinsi ambavyo alivyowakanda jamaa. Tunawaambia Al Ahly wanakuja katika kipindi kigumu. Tunawaambia Al Ahly wanakuja kwenye nchi ngumu. Tunawaambia Al Ahly wanakuja katika kipindi ambacho Simba Sports anatakiwa kutengeneza historia au record kubwa, si kwenye bara tu la Afrika, kwenye dunia kwa ujumla. Unapokwenda kumfunga Al Ahly katika mashindano ya Super League, mashindano ambayo duniani baadhi ya mabara wameshindwa, tukaweza sisi, maana yake baadhi ya nchi macho yao wanapelekea kuiangalia Simba Sports nini anayokwenda kufanya. Na naamini kwa dua ambazo ndugu yangu Dosa ameziomba hapa, Mungu atazipokea na Al Ahly anakwenda kufa katika uwanja Benjamin William Mkapa
Mapema sana.
mapema. Na naamini kwamba mechi itachezeka mchana hii. Na niwaombe sana viongozi wa Simba, ikiwezekana, ikiwapendeza, goma lili tutwange saa 8 mchana au saa 9. Yaani saa hizi mbili ndo nzuri hizi.
Alafu ni kama Al Ahly kajichanganya na kutana na mnyama Simba, afu baadaye atakutana na mpinzani wako Young Africans.
Kwenye mashindano tofauti.
Tofauti
Kwanza niwaambie watani waje tarehe 20.
kumtazama mpinzani.
Kuna faida mbili watapata. Moja, watakuja kuipata burudani namna ambavyo Simba anavyoonyesha burudani anapokutana na wakubwa wenziwe. Pili, Yanga watakuja kujifunza kuona Al Ahly ni timu ya namna gani. Kwa sababu kuna muda unaweza kumsikia mtu bora tu kupitia vyombo vya habari. Ubora kuna muda mwingine unatakiwa assessment mwenyewe ufanyie assess. Kwa hiyo waje watapata faida. Na niwaambie, wanakuja kufanya assessment kwenye timu ngumu. Wanakuja kufanya assessment kwenye timu kubwa. Timu ambayo kwenye ardhi ya Tanzania haijawahi kupata matokeo mazuri kutoka kwenye Simba Sports. Waje watuulize, tutawasaidia. 1998 tuliwasaidia namna ambavyo kuwapa wachezaji, 2023 tutawasaidia namna ya kumfunga Al Ahly. Na naamini wakija kwa nidhamu, na naamini wakija kwenye utaratibu, na naamini wakija katika utaifa wa kisawasawa, kwa sababu tunahitaji kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hawa tutawasaidia namna ya kuwafunga Al Ahly.
Shukran sana.
Asante sana bana.